Ushirikishi wa kifedha umetajwa kuwa kipengee muhimu katika kuafikia uhuru wa kiuchumi kwa watu walio na ulemavu. Wataalamu wa mifumo jumuishi ya kifedha huwapa watu walio na ulemavu fursa sawa za kunawiri katika nyanja mbalimbali. Wataalamu hao walisema hayo katika kikao kimoja jijini Nairobi kilichowaleta pamoja wawakilishi kutoka chama cha kimataifa cha wanasheria na mwavuli wa vyama vya watu walio na ulemavu nchini.
Katika ulimwengu unajizatiti kushinikiza fursa sawa kwa watu walio na ulemavu wanaokabiliwa na changamoto za kupata huduma za kifedha.
We've come together as persons with disabilities, persons with different types of disabilities, to discuss the experiences that we have had with different banks, local banks, while accessing financial services.
Kutokuwepo kwa mfumo thabiti wa kifedha umetajwa kwa kizingiti kikuu cha kupata usaidizi wa kifedha.
I was in a certain bank ATM, and since it was high, the ATM card was swallowed. Now I had to follow up to get another ATM card. And the person I found, she asked me, why have this card and you are unable to use it?
Hata hivyo, kuna mafanikio kiasi baada ya baadhi ya taasisi za kifedha kubuni mbinu za kidijitali za kutoa huduma za kifedha kwa wateja, japo kuna mengi yanayohitajika.
One of the key areas that for us we are really advocating for and cannot stress enough is the fact that financial institutions need to recognize reasonable accommodation as a right to including persons with diverse disabilities in terms of how they deliver their services and even offer financial products to persons with disabilities.
Wataalamu wanasema kuwa ushirikishaji huduma za kifedha hauhusishi tu upatikanaji wa huduma hizo, bali kuhakikisha uhuru wa kiuchumi kwa watu walio na ulemavu.